Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa. So mi niko poa sana. So nataka kujibu ndugu yangu mwenye ako hapa, mwenye ananiambia. So ukiangalia comment yake hapo juu alikuwa ananiambia nikipata mdenge, mnawaitaga wadenge ama mdem mwenye atakuwa willing kucheza chini, story na makara si unaona? So ni mconnect, si unaona? Na akaniambia ati sasa hii post yake ananiambia ati nikipata mwenye atakubali 600K atafurahia sana. So kitu moja niliwaambia, hata kama mnaota kukuja America, muavoid tamaa. Sisemi juu ya huyu, ni kusema tu unasema because unaona, goja nikwambie, there are some people wako hapa America, they are con men, they are and con women, they take advantage like this. Unapata maybe kuna ingekuwa ni msichana anaenda inbox ya huyu jamaa maybe ako America, anamwambia nitakusaidia, nipe hiyo 600. Jamaa labda anachangamka akidhania ati anaenda America, unaona, hata ajui process ya marriage venye inaendaga. Jamaa kuchangamka bra bra bra, ndio huyo anafanya nini, pesa zake zinakunywa maji. So hata kama unataka kukuja America, usikuwe na ile tamaa. Wewe omba Mungu, pambana, jaribu uwezaro, omba Mungu, Mungu atakufungulia milango, unaona? Yeah, so venye hizo deal by the way huaga zinaendelea hapa America, but si rahisi. Si rahisi. Kwanza wale, acha kwanza nijibu wale wasi wameishi kuniambia ati nitafutie mzungu. Kwani unajua ni ka 1% mnaonaga ati watu wameolewa na wazungu. Kuna mademu hata wako hapa hawana wazungu wa kuwakatia ama wa kuwaoa, especially young men, na ni watu weusi na ni mademu wa Kenya. Sio wewe mwenye uko Kenya unaniambia ati nitafutie mzungu. Kuna mademu wako hapa America, kupata huyo mzungu labda mwenye anamkatia ama wa fall in love hawapati. Si kusema wazungu ni watu special. It's because hata hawa wazungu wako na priority. Unakuta wazungu wengi wanataka kudate wazungu wao, sio kila mzungu anataka kudate mtu mweusi. Kwa hivyo hata ukiona social media ikitangaza venye unaona, by the way ni rahisi sana mademu wazungu kuolewa na majamaa weusi kuliko majamaa wazungu kuoa mademu weusi. Fanya your research uniambie wale mademu weusi wameolewa na majamaa hata hapa Amerika wale mademu weusi wameolewa na wazungu ni wachache sana kulinganisha na wale majamaa weusi wameoa mademu wazungu. Mademu wazungu ni rahisi sana kuolewa na watu weusi unlike mademu, si unaona? So kama demu mwenye ako hapa haezi pata huyo mzungu, na sijasema ati mzungu ni kama gold, hapana, ni mtu wa kawaida sana by the way. Hata sisi ndio tunafaa tujisikie sisi hata ndio tunakaa kama gold. Je, wewe mwenye uko Kenya? So kupata mtu wa kuoa ni ngumu sana. So kama mimi watu wenye huniambia niwatafutie wase wa kuoa, mimi nashindwa. Mimi nitaenda nikiulizia watu kama unataka mtu wa kuoa, juu hata wale mabeshte wangu mimi najua wenye ni single, hata baadhi yao ni wazungu. Unasikia ukiongea na mtu ako na priority yake, niko na beshte mzungu, yeye anatafuta dem mzungu, so siwezi anza kumwambia niko na dem black hapo mwenye anatafuta mtu, unaona? Kwanza kumkosea sana mtu mwenye ako Kenya. Siku hizi hata ma dating site, hata wale nimeongea nao wamepatana na ma dating site, wanakuwaga wameset the mileage, the miles za distance ya, sio, by the way ni wachache sana unakuta ati mtu anaweka anywhere, anaweza pata mtu wengi wanataka tu within the locality. Mtu mwenye ako kama hii state niko anatafuta mtu mwenye ako hii state niko ama state jirani jirani mahali wanaweza enda, si unaona? So kupata mtu wa kuconnect na wale mko Kenya mnatuulizaga sisi watu wa Mayolo tuwatafutie watu wa kuwaoa ni ngumu sana. Sikatai tukipata siku moja tukienda tupatane na wao, juu hakuna venye mimi jamaa anaweza niuliza ati unaweza pata demu wa kuoa, demu wa kabila yako ama demu wa nchi yako nikose kumconnect. Hapana, mimi nitamconnect na best yangu bio bio, unaona? Yeah, so but si rahisi ati mimi nitaenda nikiulizia wasee mwenye anataka kuoa, hiyo ni ngumu, kitu ya kwanza, si unaona? So kitu ya pili ni hii deal ya huyu. Hii deal nayo inakuanga, but pia sio kwa wote. Mimi naweza kwambia watu wameishi kunisumbua, wako Marekani, wananiambia niwatafutie watu wa kuwauzia makaratasi na wamekosa. Mimi ninaweza kwambia two people wamekosa kabisa mtu wa kuwauzia makaratasi, unaona? Juu hata sio rahisi, unaona? Juu hata hapa Amerika si kila mtu ako na makaratasi anataka kucheza deal kama hii ya kuoa ati mkuje mdivorce. Unajua watu wanadhania ati kuoa alafu kuja udivorce ni hivi hivi tu venye unadhania. Kitu ya kwanza, ukioa mtu usidhania mta divorce within less than 2 years. This is it. Umeolewa, alafu after kuolewa unapewa temporary green card ambayo ni ya 2 years. Hiyo temporary green card lazima ukuwe ukimekanisha na huyo mtu because mtaenda interview kwa USCIS na lazima uprove huyo mtu ni spouse wako. Kwa hivyo chances za wewe kukaa na huyo mtu ziko juu sana, so that muweze kuprove to USCIS kwamba mnafanya nini, mumeoana na huyo. So imagine Ulikuwa unacheza deal na mtu na lazima ukaanishe na huyo mtu 2 years just for the sake of kwenda interview. Juu mtaenda interview ulizo huyo anatumiaga toothbrush gani, anavaga underwear gani ama panty gani anavaga, yani maswali za basic, na watawagundua sometime nasikiaga USS inaweza kuja kwa boma yenu, si already mko na address mmeweka pale, ikuja tu masaa ya asubuhi kuangalia kama mumelala pamoja, si unaona? So imagine doing all those shit for the sake of ya pesa ama kusaidia mtu, si unaona? So after mmekaa na mtu 2 years, maybe mlienda mkakaanisha kidogo, akapata temporary green card. After kupata temporary green card ya 2 years, tena mtaenda interview ingine yenye huyo mtu atapata green card ya 10 years. So within these 2 years hamwezi divorce, hiyo ni kitu guarantee. Hata sio 2 years, ni 2 years na mamiezi huko juu. Tena after 2 years na mamiezi ama almost 3 years, hapo sasa huyu partner wako akipata green card ya 10 years, hapa ndo mnaweza kuja kudivorce. Na pia hiyo divorce sometime depending na state, sio kitu kinatendeka na siku moja. Na divorce by the way iko na gharama yake. Usidhanie kudivorce ni free hapa America. The minimum, kama nyinyi wote hamna watoto, hamna kesi, nyinyi wote mmekubalia kudivorce, kama hapa Virginia ni $600 divorce fee. Ni $600 kama mmekubaliana nyinyi wote mudivorce. Sometime unaweza enda pale kama mmoja wenu amekatalia mwingine ama mwingine ako na issue na mwingine, ukute hata imegoga miaka kabla huyu mtu haujadivorce. Na unajua kama hujadivorce huyu mtu mwenye mlicheza na yeye deal, hauwezi oa mtu mwingine genuine kimakaratasi. Juu hapa America polygamy haijakubaliwa na you are only allowed to marry one wife, unaona? Na kitu cha pili, hata wakati mtakapo divorce itaishi kwa record ulikuwa umeoa, si unaona? Kwa hivyo hata ukitafuta mtu mwingine ambaye ni genuine, lazima utaanza kumueleza, mimi by the way nilikuwa nimejua. Hata mkienda pale kwa kuwa huyu wa pili kwa makaratasi, itaonyesha kwa record ulikuwa divorce na ulikuwa umeoa hapo mbeleni, si unaona? So inakuja na gharama zake ambazo watu wengi hawataki kuzifanya nini, hawataki kuzibeba. But kuna wachache ambao they don't care about anything, they are after money. But guess what? Hakuna mtu unaweza pata wa kuoa hapa America ati na 600,000. Hizi ni kama $4,000. Nani? Hoye, hii ni pesa mingi sana ukitajiwa Kenya, but hapa America hakuna. Mimi kuna mwingine nilisikia alicheza deal ya 5 million hapa. Nilisikia alicheza deal ya 5 million. Kuna wengine nilikuwa naona group ingine tuko ya Kenyans in America. One of the America alikuwa anatafuta mtu mwenye atakubali hiyo deal na alikuwa anapeana 3 million. Mnaona ilikuwa about 20 something thousand, almost 3 million. Haikuwa imefika 3 millions, ni kama almost 3 million. Unaona? So in short 600,000 hauwezi pata mtu. Labda ukuwe na hata 1 million sidhani. Labda ukuwe na from 2 million maybe unaweza pata mtu mwenye atakubali kufanya nini? Kucheza hiyo deal. Unaona? Unasikia kwanza yule alipewa 5 million. So usidhania ni deal hata Wakenya wenye wako hapo watakubali hivi ujinga ujinga ati umpatie 600 akupe makaratasi muishi na yeye 2 years for hapana. Labda ni kutoka nini? Ni kutoka 2 million, na huyo mtu si lazima apatikane. Kupatikana ni ngumu, but sometime wanapatikananga, but umesikia ni kutoka 2 million, 3 million, yeah, for that. So sio rahisi venye watu wanafikiriaga ati nitafutie mtu majuu, oh, mwingine anakwambia kuna watu wako hapa Amerika wanatafuta hao watu hawapati. Kuna watu walikuja na ma student visa wametafuta watu wa kuwaoa wawapatie makaratasi, hata wako willing kutoa mpaka pesa but hawapati. So wewe je, kama mwenye ako Amerika hapati, na hata huyo je, wewe uko Kenya, unajua watu wengi wanakuwaga na nini ile ni hallucination za venye wanaweza tumia njia zao za kando kukuja Amerika, zile ati unaweza ni invite, hawajui process ya invitation inaenda aje, hawajui hata kuenda kupata hiyo visa. Naweza kuandikia hiyo barua ya invitation but kwenda kupata hiyo visa pale embassy, unajua wengine ni mchezo. Nilikwambia kama mwingine ananiambia ati naweza ni invite, alafu unasikia hata anasema hata 100,000 ya nauli ni kuchagiwa, anachagiwa. Watu ni kucheza tu anachezaga. Know the right process ya kukuja America na hautakoniwa na watu, watu hawatakutekea advantage because watu kama nyinyi ndio mnatakiwa na advantage. Watu wenye wako America wakijua wanataka kuwachezea, anaweza kwambia akuandikie barua ya invite. At the end of the day atakuandikia hiyo barua akuchaja 100,000, wewe unaenda pale unanyimwa visa because si yeye anakupea visa, visa unapewa na embassy. Mtu kama huyu unasikia msichana fulani anajitolea anakwambia nitakusaidia, akikusa, unajua yeye anakula pesa zako unapata. So acheni tamaa ya kukuja America, fuateni njia yenye inafaa. Zaidi ya yote ombeni Mungu, na zaidi ya yote pia tafuteni the right information za kukuja hapa. It can take years, but at the end of the day if it was meant to be it will be. Kama ilikuwa imepangwa utakuja hapa America, no matter which way, no matter when, God atafungua milango hata bila wewe kutumia mapesa za haramu na za zisizokuwa za halali. Marekani lazima utafika kwa neema ya Mungu.